Tume ya Mshikamano wa Kitaifa inaendesha kampeni ya amani chini ya kauli mbiu "Uchaguzi bila noma", katika juhudi za kuhakikisha utangamano miongoni mwa Wakenya kabla na baada ya uchaguzi mkuu ujao. Mwenyekiti wa tume hiyo ya NCIC, Dr. Samuel Kobia, anasema hawatasita kumchukulia hatua yeyote atakayetoa matamshi ya chuki.
In this quest to quell the evil of hate speech, tribalism, electoral violence, ethnic contempt, we must be the good people who stood up to be counted.
Dr. Kobia, ambaye alikutana na wanachama wa chama cha wahariri wa habari, alipongeza wanahabari kwa kuzingatia maadili ya taaluma yao na kuwahimiza kuwapuuza wanasiasa wanaoendeleza siasa za chuki kwa kutoandika habari kuwahusu.
Refused to carry tribal contempt, and overall, you as media have been a great force for good in this country.
We've set up a multi-agency task force, okay, between NCIC, the DPP, the EACC, the DCI, and also the judiciary.
Naibu wa rais wa chama hicho Samuel Maina alitoa wito kwa tume ya NCIC kuwataja hadharani wanasiasa wanaotoa matamshi ya chuki na kuhakikisha hawaruhusiwi kuwania nyadhifa zozote za uchaguzi.
NCIC must ensure that those who incite others to war, to violence, hatred and chaos should not be cleared to run for elective office.
Huku mawimbi na mirindimo ya siasa zikizidi kuteka anga, joto la kisiasa likishuhudiwa kabla ya kinyang'anyiro cha mwaka 2022, ni bayana kwamba Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC ina kibarua kigumu, ikizingatiwa kwamba chaguzi zimewadia, hasa mchakato wa kufanyia katiba marekebisho, hali kadhalika masuala ya kuhakikisha kwamba Wakenya wanaingia kwenye chaguzi za amani. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.